Alhamisi njema, Alhamisi ya baraka ambayo Bwana ameweza kutubariki nayo. Naye mtazamaji wetu, ninakushukuru kwa sababu huwa unaamka, unafungua runinga yako ili ukaweze kutupata kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo ninaamini ya kwamba kimekuwa ni kipindi cha baraka kwako, kimekuwa ni kipindi cha kukuinua hata na kiroho. Basi ni asubuhi njema ambayo ninakukaribisha ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo tutaendelea kuwa naye mtumishi wa Mungu Reverend Kiamba, ambapo ataendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo. Basi hapa ni Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba karibu karibu, ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja. Karibu.
Habari ya asubuhi mtazamaji mwenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa siku njema, siku ya baraka ambayo Mungu ameweza kutupatia. Karibu tena kwenye runinga yetu ya Undugu, kipindi cha Manyunyu ya Baraka, na nina imani kwamba Mungu amezidi kutuinua na tumepata maarifa kuhusu siasa, kuhusu kampeni na yote ambayo tunayatarajia kuhusu uchaguzi ulio mbele yetu. Jina ni Reverend Kiamba, Mwalimu EKIC Manza. Nashukuru Mungu kwa umbali ambao ametufikisha. Ni siku ya nne kwa wakati huu ambapo tunazidi kujielimisha na kusikia sauti ya Mungu upya kwa majira ambayo tunapitia. Naomba tuombe kwa ajili ya neno la asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru tena kwa siku hii ambayo Mwenyezi Mungu umeifanya na ikawa ya baraka kwetu, ambapo tunazidi kusikia sauti yako upya kuhusu majira haya. E Mungu wetu, twazidi kujiweka mikononi mwako Mungu, tukumbuke. Na kwa maana taifa hili liko mikononi mwako na sisi ni watu wako, tujalie na utusaidie Mwenyezi Mungu ili tukapate kile ambacho kinahitajika na kile ambacho kitaleta wokovu katika maisha yetu. Asante kwa sababu Mwenyezi Mungu unaweza wote, na kwa sababu unaweza wote, twajua kwamba utatupa hao ambao wanafaa ili waweze kusawasisha mambo ambayo yanatufinya, mambo ambayo yanatutia woga, mambo ambayo yanatusumbua. Asante kwa sababu ya neno lako, lifuatilie na utuhimize yaliyo mapenzi yako. Kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. Somo twalipata katika kitabu hicho cha Mithali 16, Mithali 16 mstari huo wa 25. Na neno la Mungu linasema kwamba iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Narudia tena huo mstari 16 mstari wa 25, kwamba iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Na bado tazidi kujifundisha haya mafundisho ya uchaguzi na jinsi ya kupiga kura na jinsi ya kufanya kampeni zetu. Na jana tuliweza kusisitiza kwamba tuache upumbavu na njia zozote ambazo zinaleta mzozo, njia zozote ambazo hazina kumcha Mungu. Tuwe na hekima ili tuweze kutunza mila zetu, tutunze utamaduni wetu na tutunze hicho ambacho Mungu ameweka mioyoni mwetu. Tena kwa hali za uuzaji sera zetu na kutafuta uongozi, ningependa kusema kwamba mara nyingi huwa twadanganyika, mara nyingi huwa twapotezwa, mara nyingi twayumbayumba. Na kwa nini twayumbayumba? Ule mtazamo wa nje unatuhangaisha. Tuangalia maumbile ya mtu, tuangalia matamshi ya mtu, tuangalia zile ahadi ambazo tumepewa. Na ningependa kusema asubuhi hii ya leo kwamba wakati huu na msimu huu tuweke mbali hisia kama hizo, tuweke mbali mila zetu, tuweke mbali ukabila na kule kusema kwamba nina uunganisho, niko na connection na fulani, mtu wa mwanasiasa fulani, oh familia yetu, oh ukoo wetu, kabila yetu, dini letu, kijiji chetu, kaunti yetu. Tuweke hayo mbali msimu huu, tuweke hayo mbali ili tuweze kutunza utambuliko wetu, ile identity yetu. Tukiweka mambo kama hayo mbali, tutaweza kuweka ile misingi tulisema, misingi thabiti hatutaweka kwa sababu ya mambo ya connections. Tuweke mbali ili tuweze kutunza hii identity, huu utambuliko wetu kama Wanakenya. Na kwa kweli chama ambacho kinakumcha Bwana, chama ambacho kinakutunza identity, manifesto ambazo zinakutunza identity, ningesema wafuasi ama candidates ambao mizizi yake iko katika Kristo huwa na utofauti mwingi sana. Kwa sababu gani? Ya chama ambacho kina mizizi yake kwa utawala wa Mungu, kiongozi ambaye ako na mizizi yake kwa utawala wa Mungu ama ufalme wa Mungu, basi ataweza kujitunza na kitaweza kutunza ule utambuliko wetu kama Wakenya. Na mojawapo ya kusaya na sababu moja ya kutafuta Mungu na kutafuta uelekezo wa Mungu wakati kama huu, wakati kama huu wa siasa, wakati kama huu wa kupiga kura, kama ndani ya moyo wako ya kuna kutafuta Mungu, kama kuna kumtafuta Mungu kwa njia inayofaa, ni kwamba hatutaweza kushawishika in the very last minute. Kwa sababu gani? Mara nyingi huwa sisi ni wepesi tu sana, tuwepesi sana kwa kushawishiwa, kwa kudanganyika in the very last minute, na unapata kwamba tumechaguana na tumechaguliwa, lakini haikuwa kwa njia ambayo ni ya usawa. Kwa viongozi wetu watarajiwa pamoja na wafuasi wenu, huenda mmeweka mipango mizuri, huenda mmeweka mikakati yoyote ambayo inahitajika kutafuta kura ama kutafuta zile sera, lakini huenda tumekosa jambo moja, huenda tumekosa ya tumekuwa tunajua kwamba kuna kula kwa kupitia, kuna yale ya kufanya ili tuweze kupata zile kura ambazo tunahitaji, zile sera ambazo tunazihitaji. Lakini kuna jambo moja ningesema huenda asubuhi ya leo Mungu anataka kukukumbusha jambo fulani. Huenda Mungu anajaribu kukuambia jambo fulani kwamba sio kwa nguvu za uweza wako, sio kwa nguvu za mali uliyo nayo, sio kwa nguvu za hekima na maarifa ulio nayo, sio busara ulio nayo, sio ujanja ulio nao, sio ile maturity ulio nayo katika siasa ama kwenye siasa. Kwa sababu gani? Nabii Yeremia 17:9 anatuambia kwamba moyo ni mdanganyifu. Moyo ni mdanganyifu, ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, na utakudanganya kwamba nina wafuasi wengi, utakudanganya kwamba nimekomaa kwenye siasa, utakudanganya kwamba una ujanja mwingi kwenye siasa, utakudanganya ya kwamba unazo njia nyingi ambazo unaweza kutumia ili upate zile sera zako ama upate kile kitu unawania. Lakini Yeremia anatuambia moyo utakudanganya, wanaokuzunguka watakudanganya. Anasema moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Alafu anauliza swali moja, nani awezaye kujua? Nani anawezaye kufanikisha hiyo mipango? Nani awezaye kufanikisha hiyo manifesto? Nani awezaye kufanikisha hizo ahadi? Na anasema mimi mwenyewe, mimi mwenyewe, mimi mwenyewe mtawala aliye mkuu, mimi mfalme niliye mkuu, humchunguza mtu moyo wake na humpa kulingana na matendo yake. Tasema kwamba tunahitaji uwepo wa Mungu kwa hali hizi. Tunahitaji Mungu katika mambo yote ya kampeni na uchaguzi ili aweze kutupa mwelekeo. Hekima ya Mungu iko tofauti tu sana na ujuzi wa mwanadamu. Hekima ya Mungu iko juu na iko tofauti sana na ujuzi wa mwanadamu. Na ndio maana tunasema kwamba katika uchaguzi huu, hili ni zoezi lina uungu ndani yake, na kwa sababu lina uungu ndani yake, Mungu mwenyewe ndiye alianzisha haya na yeye mwenyewe ndiye umilikisha hawa viongozi. Na kwa hivyo tunahitaji kutafuta Mungu kwa neno lake kabla hatujaenda kupiga kura. Tutafute Mungu kwa neno lake. Anahitaji nini? Mungu anataka tuwe vipi? Viongozi watarajiwa, Mungu anataka uwe vipi? Kumbuka Yesu amesema anapenda yule anipendaye, anitafutaye ataniona. Huenda Mungu anatushawishi asubuhi ya leo tupige kura kwa njia ya tofauti. Huenda Mungu anatushawishi asubuhi ya leo tupige kura kwa hisia tofauti. Huenda Mungu anatushawishi asubuhi ya leo wakati wa kupiga kura ukifikia, tufanye kwa nia nyingine licha ya hizo ambazo tumezoea, hizo za kuogana, hizo za kufitinia wengine, Hizo zina umwagaji wa damu, hizo za kudunisha wengine, hizo za kudhulumu na kuumiza watu wengine. Na basi somo ambalo tumelisoma imesema nini? Ukiangalia mstari huo wa 25, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa kiongozi. Iko njia, iko manifesto ionekanayo sawa machoni pa kiongozi mtarajiwa yeyote yule. Mungu anasema nini? Katika hali hizi, katika kampeni zetu, katika uchaguzi wetu, amesema sio ile njia ambayo inapendeza machoni petu. Tuambiwa kwamba iko njia ipendezayo sana, mikutano ipendezayo sana machoni pa wafuasi wako, maneno yapendezayo sana machoni pa wale ambao wanakusaidia kupata kile kiti. Mungu anasema nini? Tumwombe atuonyeshe njia njema ya kampeni na uchaguzi, sio hiyo ambayo inapendeza machoni pa mfuasi wako, sio hiyo ambayo inapendeza machoni pa kiongozi yule ambaye unashabikia, sio hiyo ambayo inapendeza machoni petu na wafuasi wetu, na mwisho wake tuambiwa ni mauti, mwisho wake ni kulaumiana, mwisho wake ni kugawanyika, mwisho wake ni vita, mwisho wake ni mauaji, mwisho wake ni kuhukumiana, mwisho ni kilio, mwisho ni mauti, mwisho ni kifo, mwisho ni umaskini, mwisho ni kukosa kutimiza zile ahadi kwenye manifesto zetu. Tusifuate hiyo njia ambayo yapendeza machoni petu, bali tuitafute njia impendezayo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutafute njia impendezayo Mungu, na ni njia ya kutuletea ule wokovu, njia ya kutupa uzima na amani kwenye nchi yetu, kutupa uzima na amani kwenye kaunti zetu, kutupa uzima na amani kwenye vijiji vyetu, kutupa uzima na amani katika sekta za elimu, za afya, kutupa amani katika biashara zetu, kutupa uzima na amani kwenye ndoa zetu na kwenye familia zetu, kwenye vipawa vyetu. Na zaidi ya yote, tukifuata hii njia ambayo inampendeza Mungu, tutapata uzima na amani kwenye maeneo yetu ya kuabudia. Bwana atukumbuke asubuhi ya leo, atujalie tusifuate njia yoyote ile, tuifuate njia itakayompendeza Mungu. Na ndio Zaburi ya kwanza anasema njia ya wenye haki Mungu anaijua. Tutafute ufalme wa Mungu, tujue kwamba mioyo yetu iko mikononi mwa Mungu, na tukitambua utawala wake, tukitambua ufalme wake, tukienenda na hiyo njia ambayo inampendeza, hatutamwaga damu, hatutalaumiana, hakutakuwa na mauti, hakutakuwa na kilio, itakuwa ni furaha, kwa maana Mungu ametenda yaliyopendeza mbele zake. Bwana atubariki na atusaidie kwa neno lake, na tupate kushukuru. Tushukuru Mwenyezi Mungu kwa neno lako ambalo tumeweza kulisikia na ikatuhimiza siku hii ya leo, kwamba wakati tunapoketi ulimwenguni huu kuna mambo mengi tunayafanya, mengi tunayawaza na mengi tunayasema, na njia nyingi ambazo tunapitia, na kwa unyonge wetu kama wanadamu tunafikiria kwamba tutaweza kufanikiwa, tunafikiria kwamba tutaweza kufaulu, Mungu wetu. Lakini asubuhi ya leo Mfalme Suleimani ametukumbusha kwamba sio njia zote tu zina mafanikio. Tuwe na hekima yako na ufahamu wako, ili uweze kutuonyesha ni njia ipi ambayo itatupatia baraka, ni njia zipi tukizifuata tutapata mibaraka zako na kufanya yanayokupendeza. Tuendelee na kukabidhi wa viongozi watarajiwa wetu mikononi mwako kwa kampeni zao na njia zote ambazo wanapitia kwa mikutano yao na katika mambo yote ambayo wanayasema na kuyafanya na kuyawaza. Mungu wetu, Mungu tunawakabidhi kwako viongozi wetu, wakumbuke na wasaidie waweze kufuata njia na njia yako ambayo Mungu unaijua, ili uweze kuwafanikisha, uwape ushindi na watuletee uzima na amani katika nchi yetu. Tubariki Mungu wetu, tubariki neno lako siku hii ya leo, na wacha mapenzi yako yakatendeke. Mbariki mtazamaji, Mwenyezi Mungu zidi kuwa pamoja nasi na utusaidie kwa hali zote. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Basi mtazamaji wetu asubuhi ya leo, Ni neno lake Mwenyezi Mungu ambalo limetujia na ninaamini ya kwamba limeweza kukubariki mahali ambapo ulikuwa unatazama ukiwa. Tumeweza kujua ya kwamba tunafaa kuwa na hekima na ufahamu wake Mwenyezi Mungu ama kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Maana ukiwa na hekima ambayo inatoka kwake Mwenyezi Mungu, hata mambo yako yakiangaliwa, hata kazi zako zikiangaliwa, utakuwa unaonekana ni kweli kabisa huyu ni mtu ambaye alikuwa anaongozwa na hekima yake Mwenyezi Mungu. Mtumishi wa Mungu, barikiwa, ni kwa sababu ya hilo fundisho. Mungu aendelee na kukuongezea, ni kwa sababu ya watazamaji wetu. Mtazamaji wangu, kama vile ambavyo umeweza kupokea ile neno, Mungu akubariki, Mungu akutangulie na ufahamu hata wake Roho Mtakatifu ukaweze kuwa pamoja nawe. Siku njema, siku ya baraka kutoka hapa Undugu TV, kipindi ni Manyunyu ya Baraka. Tupatane leo tena kupitia kwa marudio ya hiki kipindi, na Mungu akubariki tena na tena. Hiyo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu tutapatana hapa hapa ili mtumishi wa Mungu Reverend akaendelee na kutubariki zaidi. Siku njema.